Naam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Sambawi TV, jina langu naitwa Hamisi Said Kabuma. Napenda kuchukua fursa hii nikukaribishe katika tukio zima la madrasati iliyopo hapa maeneo ya Mwandege, wilaya ya Mkuranga, jijini mkoani Pwani. Niko hapa pembeni yangu na ostadhi ama ni shekhe mkuu wa madrasa hii kwa nafasi yake, kwa jina lake atakwenda kujitambulisha na kuyafahamu machache katika mengi ambayo tunakwenda kuijua na kuitambua madrasa hii. Ni kuombe ubaki nami kuanzia awali mpaka tamati ya tukio zima. Jina langu ni Hamisi Saidi Kabuma, karibu. Sheikh, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali?
Alhamdulillah.
Kwema kabisa.
Nashukuru Allah, alhamdulillah.
Kwanza nikupe hongera na pongezi nyingi sana kwa kuweza kufanya hafla kama hii katika shughuli yako.
Nakushukuru pia, asante sana.
Kwa faida mtazamaji, pale madrasa yako inaitwaje?
Madrasa hii inaitwa Madrasatu Sabra Alislamia, ipo Mwandege, kata ya Kilungule, wilaya ya Mkuranga, Pwani. Na
Hii madrasa imeanzishwa mwaka gani na mpaka sasa hivi na miaka mingapi?
Madrasa hii imeanzishwa mpaka saizi na miaka 3.
Na nani ambaye ni mwanzilishi wa madrasa hii aliyeianzisha?
Hii mwanzilishi wa madrasa hii ni shekhe wetu Ahmad Darus akishirikiana na mimi na baada ya ufunguzi inshallah ndo ukaona mpaka hapa ilipofika saizi. Tumefanya mashindano yakiwa haya ni mashindano ya tatu inshallah.
Tumeona katika mashindano ya Qur'ani ambayo huwa unayandaa kila mwaka mwezi huu wa 12, tumeona kuna madrasa kutokea Temeke mara nyingi ndio mmekuwa mapartner sana katika kushirikiana kushindanisha madrasa ya kwako na ya Temeke katika mashindano ya Qur'ani. Tungependa kufahamu una uhusiano gani kati ya madrasa ya Temeke na madrasa yako wewe?
Madrasa ya Temeke ni madrasa yetu pia, kwa sababu mimi na Ahmad Darusi tunafundisha Temeke. Baada ya kuhama Temeke makazi tukahamia huku, lakini madrasa ipo kule kule, ndio tukaona ni jambo zuri tuanzishe madrasa. Kwa hiyo madrasa ya Temeke ni yetu mimi na Sheikh Darusi, lakini madrasa ya huku pia ni sisi wasimamizi, isipokuwa tumetafuta ustadhi ambaye anasimamia kielimu, isipokuwa sisi ndo wasimamizi tu. Lihitajika hili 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 kwa ajili ya madrasa, ndio tunawajibika.
Changamoto zipi ambazo umekumbana nazo katika kufungua madrasa kwa mara ya kwanza maeneo ya huku Mwandege?
Changamoto ni nyingi, kwa sababu kama unavyojua vijijini huwa hamasa mambo ya Qur'ani hakuna. Kwa hiyo baada ya kuanzisha sisi na watu kidogo kidogo wanapata hamasa, na ndio mpaka leo umeona hapa tulipofikia.
Ukiwa kama mwalimu madrasa kumekuwa na changamoto nyingi sana kwa walimu madrasa. Changamoto zile za ujumla kwa upande wako wewe ni changamoto zipi ambazo unakumbana nazo ukiwa kama mwalimu wa madrasa?
Changamoto kwanza ni nasema ni maslahi ya kujikimu. Maslahi mambo ya madrasa haya nimekuwa ni shida, kwa sababu hayaangaliwi na watu ambao wana uwezo. Wanaoangalia mambo ya madrasa ni wale watu ambao hawana uwezo, lakini wana imani ya kutoa, lakini hawana. Ambaye ana uwezo basi huwa mara nyingi huwa hana imani ya kutoa. Kwa hiyo ndo maana changamoto ni nyingi.
Nini wito wako kwa walimu wenzako na kwa wazazi ambao wanakutazama hivi sasa?
Kwanza nina wito kwa anayenisikiliza na anayenitazama. Madarasa yetu ingawa hawajaiona, lakini madarasa yetu tuna changamoto nyingi. Changamoto ya kwanza ni kisima. Hivi ninavyokuambia madarasa yetu tunatumia maji ya mita ya kisima. Tumevuta kwa mtu tunatumia, tuna watoto zaidi ya 80. Maana yake hebu fikiria kwa mwezi tunatumia maji ya kiasi gani. Kwa hiyo kwanza wadau wanaonisikiliza na wanaoniona, tuna shida ya kisima. Kama na kisima hichi atakayetusaidia basi Allah atamsaidia duniani na akhera. Kama Allah alivyosema, Mtume alivyosema sallallahu alaihi wasallam kwamba vitu vitatu vitakavyomsaidia mtu akishaondoka duniani. Vitu vitatu ni ilmu yenye manufaa, lakini pili, mzazi amemlea mtoto mwema, na mtoto mwema hapatikani kama hajaenda madrasa mara nyingi. Lakini pia kitu sadaqatun jaria, kitu kitakacho manufaa Waislamu na wasiokuwa Waislamu katika jamii, mfano kisima. Kwa hiyo sisi hapa tuna shida ya kisima, tunatumia maji ya mita. Hebu maji ya mita mtu akitumia tu kwake anaangalia maji anatumia Yeye tu na familia yake ni mita ngapi anatumia kwa mwezi? Kwa hiyo sisi hapa tuna shida ya kisima. Lakini pia wito wangu kwa mashehe na wanaonisikiliza na walimu wenzangu, tuendelee kudumisha hili jambo kwa sababu mlipaji wetu sisi ni Allah. Ingekuwa mlipaji ni watu, basi jambo hili ingekuwa halipo, lakini kwa sababu mlipaji ni Allah, tumtegemea Allah. Lakini pia wazazi nao walete msukumo wao ili majambo haya yaendelee kuendana zaidi na zaidi.
Sheikh Ali, nakushukuru sana, asante sana, Allah akufanyie kila la kheri katika harakati zako za kimadrasa.
Asante sana, na wewe nakushukuru pia kwa kuja kushirikiana nasi. Mtusamehe kwa mapungufu yote yaliyojitokeza, wewe na yule yote ambaye ametuona ametusikiliza. Shukran sana, tunakushukuru sana.
Na mtazamaji, huyo ndo Ali Ahmad ambaye ni mudiru wa madrasa hii iliyopo hapa Mwandege kwa Bofu, wilaya ya Mkuranga jijini Dar es Salaam. Amezungumza kuyazungumza na amesema ya kuyasema, lakini kikubwa ni tuyafanyie kazi na tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kila la kheri katika harakati zetu. Ulikuwa nami presenter wako Hamisi Saidi Kabuma, nyuma ya kamera ndugu yangu pale Omar Shehoza. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sambawi TV, nuru kwa umma.